Upande kuna athari za kiafya. Na kwanza mtu anaweza pata vidonda vya mdomo, anaweza pata kwanza hapati choo, kula huwezi kula, inakufanya huwezi kula, huwezi kulala. So kwa sababu hiyo kutopata kulala unapata ugonjwa wa akili, afya ya akili.
Okay.
Watu wanakuwa na wasiwasi, mtu anaona wasiwasi, anasikia sauti, anaona watu wanamfuata, sasa ndio wazimu. Mtu anacheka peke yake, anaona vitu ambavyo hakuna, anazungumza peke yake, anaona watu wamzungumza yeye.
Mazungumzo peke yake.
Sasa hapo ndio kunaanza wazimu. Na ni vijana wadogo wadogo. Na mtu hakubali, watu mpaka baadhi ya vijana wadogo wadogo wanachukua wazimu, wanavua mpaka nguo barabarani, fujo.
Subhanallah.
Vijana wadogo wadogo tushapata vijana wengi sana wanakuwa na nani na hiyo mental health. Wengi sana wanakuwa na hawasikii, na mara nyingine ikikushika hiyo ndo unaenda kabisa.
Subhanallah.
Kuna mtu mmoja, kuna mwingine akishakula muguka sasa kujipiga makofi mwenyewe kwa nguvu. Jipiga makofi, azunguka, tembea barabarani usiku kucha. Watu hawalali, wanazunguka tu. Unakuta family, mama anakwambia watu wake watatu wanne wote wameshikwa na wazimu kwa sababu muguka. Mpaka watoto wa kike. Watu wa kike wanazaa ovyo. Wengine wanasema kuwa pia hapati mimba. Watu wakitumia ile hapati mimba. So athari zake ni za kiafya, za kiuhalifu, watu mpaka waibe ndio wapate pesa. Watu wanajiuza, watu wa kike wa kiume wote wanajiuza.
Okay.
Sasa imeanza kuwa ni hatari. Na ni wadogo wadogo. Tulijaribu kufanya research baada ya kuona hii hali ilivyo, tukajaribu sisi kama MEWA kujaribu kufanya utafiti. Utafiti lengo letu ni kuangalia je, huu utumiaji wa muguka pia inasababisha watoto wadogo wadogo kuingilia ngono. So tulipata kweli watu wengi, tukajaribu kuangalia je, wanapata wapi information. Shida nyingine kubwa ni kuwa hakuna information, elimu ya kufahamu athari ya madawa haya. So mara nyingi wanapata kwenye social media. Kuna vikundi vya social media wanajiita jaba, sijui nini, kitu kama hiyo. So wao ndio wanapeana information. Information zile zinakuwa ni chafu, machafu kabisa. Ile ndio elimu wanayopata. La pili, tupata kujua kuwa watu wengi wameacha shule. Wengi wadogo wadogo wameacha shule, hawana kazi, hawana chochote. Na pia wamekuwa na psychological problem.
Okay.
So wanataka kufanyiwa counseling.
Counseling, yeah.